Yuboxtv.
Yuboxtv.
Yetu kwa sala. Nimwombe Faza aweze kutuongoza. Huwa tuna sala maalum, pengine wengine wanaweza kuipenda wakaichukua pia wakaitumia. Faza, naomba tuongoze kwa sala ya ufunguzi. Karibu baba.
Asante. Basi nitatumia version ya Kiswahili.
Amina. Palipo na chuki nilete mapendo, walipokoseana nilete msamaha, palipo na mashaka nilete imani, walipokata tamaa nilete tumaini, palipo na giza nilete mwanga, palipo na huzuni nilete furaha. E Bwana, unijalie nitamani zaidi, kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa. Maana ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, na ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Amina. Amina. Asante sana. Basi naomba sasa labda niwatambulishe tu, tujitambulishe sisi wenyeji kabla sijawakaribisha nyie wageni wetu, angalau na sisi tuwafahamu na baadaye tujue dhumuni la ujio huu kabla tujaelekea kwenye tukio lenyewe. Kwa majina mimi naitwa Dr. Fabian Anaclet Masaga, ni mkurugenzi mkuu wa hospitali hii ya kanda ya rufaa ya Bugando. Hospitali ya Bugando mnaifahamu, ni hospitali yetu ya kanda ya Ziwa, lakini inahudumia mikoa 8. Ni hospitali ya Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini inamilikiwa kwa ubia pamoja na serikali. Kwa hiyo ni hospitali ya serikali, vile vile ni hospitali ya kanisa. Pamoja na mimi hapa tuko na mkurugenzi wa fedha Father Engelbert Nyandwi, naomba usimame wakuone. Huyo ni mkurugenzi wa fedha. Lakini tunaye mkuu wa idara ya social welfare, ambapo kwa ujio huu na madhumuni ambayo ujio huu yeye ndo anasimamia hicho kitengo, anaitwa Gaspar Mshana, naomba umemwona pale. Lakini pia tunaye afisa wetu uhusiano anaitwa Evelyn Mahalu, yuko pale. Viongozi wengine wako kwenye majukumu mbalimbali. Hawa ndo tumeweza angalau kwa ugeni huu kuwepo siku ya leo. Basi bila kupoteza muda, nilikuwa naomba nitambue kwanza, ingawaje nitatambulishwa, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni mbunge, naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Lazima nitambue uwepo wake kwanza. Abdallah Ulega mbunge.
Naam.
Naomba pia nitambue mtu maarufu kabisa Haji Manara. Jina lako ni kubwa, msemaji wa timu ya Yanga. Lakini pia nitambue uwepo wa Engineer Hersi Saidi ambaye ndo GSM Group Director of Investment.
Yes.
Lakini pia nisahau kutambua uwepo wa Senzo ambaye ndio CEO wa timu ya Young African. Nitambue pia uwepo wa Professor Nabi ambaye ndio coach. Jamani, nisiwasahau wachezaji.
Kabisa.
Huwa tunawaona tu kwenye uwanja kule, lakini leo mko hapa, nimefurahi sana. Kwa ujumla nasema karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana Bugando. Basi mimi nataka kuongea mafupi tu, machache. Kwanza, shukrani ya ujio huu. Mnaweza kuona ni kitu kidogo sana mlichokifanya. Hapana, ni kitu kikubwa sana hiki.
Thank you.
Ni kitu kikubwa sana. Mheshimiwa ameongea hapa. Serikali inafanya jitihada kubwa sana kuboresha huduma za afya hapa nchini. Mheshimiwa Rais anahangaika huku na kule kuhakikisha wananchi wamepata huduma bora za afya. Changamoto bado tunazo nyingi. Wananchi wetu bado maskini. Wahitaji bado ni wengi. Naweza kuambia hapa wodini wahitaji ni wengi. Mnaweza msione mkiwa kule nje. Niseme kitu kidogo. Kwa mwezi wahitaji hospitali Inasamehe zaidi ya milioni 300 kwa mwezi mmoja wahitaji. Kwa hiyo tuna wahitaji wengi humu wodini wanahitaji msaada wa matibabu, msaada wa hali na mali, hata kama ni wa kifedha. Kwa hiyo hili tukio mliolifanya hili kuja kusaidia wahitaji katika eneo la afya ni tukio kubwa sana, na sisi kama taasisi tumelithamini. Taasisi hii ni ya kidini kupitia Baraza la Maaskofu. Hizi salamu zitafika. Nafahamu Baraza la Maaskofu halina timu. Mnaweza kusema sasa ni Yanga. Hapana, hatuna timu, lakini Yanga mmeonyesha mfano na wengine wafuate.
Thank you.
Basi ya kwangu yalikuwa ni hayo machache, kwa sababu nimeambiwa ratiba ni iko tight. Tuko tayari kupokea hicho kidogo na ratiba ipo imeshaandaliwa. Tutaenda moja kwa moja kwa wahitaji kule wodini, tutakabidhi hicho tulicho nacho, lakini baada ya hapo tutaomba, huwa tuna eneo la mbele hapo ya hospitali, tunapiga picha ya pamoja, ambapo baada ya hapo tutakuwa tumemaliza zoezi.
Thank you. Asante. Asante.
Karibuni sana, tuelekee kwenye
Shukrani.